Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawashikilia watu watatu wakiwemo mwanafunzi wa darasa la sita kwa tuhuma za kukutwa na mtambo wa kutengeneza pombe haramu aina ya gongo pamoja na lita 20 za pombe hiyo. Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 19 wa shule ya msingi Katusa katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Kamanda wa polisi mkoani Rukwa, Justin Masejo, alisema kuwa watu hao wamekamatwa kufuatia operation maalumu iliyoongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Rukwa, Rafu Meela, pamoja na maofisa wa polisi na askari. Kabla ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, alisema jeshi la polisi lilipata taarifa kuwa watu hao katika kitongoji cha Katusa, manispaa ya Sumbawanga, wanafanya biashara haramu ya kuuza gongo, kitendo ambacho kinasababisha mikusanyiko ya watu wanaokunywa pombe hiyo bila kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizo ya ugonjwa wa virusi vya korona. Kamanda huyo alisema baada ya taarifa hizo ndipo askari polisi wakiongozwa na Meela walivamia katika eneo hilo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa katika eneo la tukio, huku baadhi yao wakiwa wanakunywa pombe hiyo akiwemo mwanafunzi huyo. Namnukuu, baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, polisi walibaini kuwa licha ya kutenda kosa hilo, kuuza na kutengeneza pombe hiyo haramu, hawakuwa wanachukua tahadhari yoyote ya kujikinga na maambukizo ya virusi vya korona kwa kuwa walikuwa katika mikusanyiko na hakuna aliyevaa barakoa wala hakuna maji ya kunawa mikono, pia hakukuwa na kitakasa mikono cha aina yoyote. Kamanda Masejo alisema watu hao pia watafikishwa katika mahakama baadaye upelelezi ukikamilika na mashtaka yataendelea. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na kucomment peji zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates kutoka Jamvi Online TV, Kivumbi maarufu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.